Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele ya tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo wa kuwa hapa. Mbele ya yote namshukuru Maulana Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa uwezo wa kuwa hapa. Mimi ni mmoja wa wale ambao wameenda nchini Tanzania. Kwa kweli tumepitia mengi magumu, si ya kuelezea. Tukizungumza sana hatuwezi amaliza, ni mengi mengi mno. Mimi tulienda nchini Tanzania kutoka DRC, tulienda tu kwa watoto kitu kama 2000 na kadhalika. Tumepitia mengi magumu, lakini Maulana ametulinda. Mimi sikupata nafasi ya kukaa na Wakristu, mimi nimeishi na Waislamu peke yao. Waislamu ndo nimekaa na wao, sijakaa na Wakristu. Nimekaa na Wakristu nikiwa hapa Kenya peke yake. Watoto wenye walienda, tulienda sehemu tofauti kwa familia tofauti. Mimi nikakaa kwa familia ya Kiislamu, ndo nimekaa na wao, sikupata malezi ya Kikristo. Alhamdulillah, namshukuru Maulana kwa kunipa nafasi nipate wa ndugu zangu, ni hata siwajui, lakini sasa hivi nimewapata, alhamdulillah. Kwa kweli sina mengi ya kuzungumza, nimekuja hapa ili nijitambulishe tu peke yake tu. Sina mengi ya kuzungumza, nimekuja tu mnione nijitambulishe peke yake. Mwenyezi Mungu amenilinda kwa makubwa. Nimekaa barabarani miaka mingi sana. Nimekuwa yatima nikiwa na miaka 2. Waliua wazazi wangu, nikabaki mimi mwenyewe binafsi. Nikajilea. Mimi nimejilea nikiwa na miaka kitu kama 10 hivyo, sababu mahali ambapo nilikuwa naishi, huyo mama mwenye alikuwa nilea alikufa. Kukufa huyo mzee akaoa bibi mwingine. Kuoa bibi mwingine ikawa shida, ikabidi niwe chokora. Nimekaa Dar es Salaam, nimekaa Mpulungu Mozambiki, nimekaa Malawi, nimekaa Zambia Lusaka, nimekaa Nyarugusu kambini. Napita mambo mingi sana, kuna yale ambayo mimi siongei, but alhamdulillah namshukuru Maulana Subhanahu wa Ta'ala kunipa nafasi niwe hapa, na si mwenyewe peke yangu, hata kuna wale wengi wengi sana wako Tanzania. Kuna Wakristo, kuna Waislamu pia hapo ndani, sababu au twagiye miryango itandukanye, tumeenda mahali tofauti. Ndio maana kila mtu ako na thakatha yake. Mimi niko na thakatha tulislamia, mwingine ako na thakatha ya Bakristo. But alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndo ulinda mtu, na kila mtu ako na imani yake. Mkristo ako na imani yake, Muislamu ako na imani yake, na imani inalinda mtu, na imani ya mtu inalinda mtu. Kwa kweli naishi hapo, na Mungu awazidishie sana kwa kuja kushiriki kwa shiriki letu na wenzetu hapa. Asante sana. Kwa kweli ushuhuda ambao nitazungumza ni ushuhuda wa kimataifa.
Ubuhamya mfite ni ubuhamya bwo. It is a very big testimony.
Kama namna nilivyozungumza,
As you know, I have already said,
mimi ni mmoja wa wale wameenda.
I am among the people who were kidnapped.
Mimi nimekufa nikafufuka.
I have died and have resurrected.
Nimekufa nikafufuka.
I've died and resurrected.
Niko hapa kwa ajili ya Maulana Subhanahu wa Ta'ala.
I am here because of the Almighty God.
Sintazungumza mengi ama yote kwa ujumla, but kidogo tu
I won't say a lot of words. I'm just saying few
sababu ya muda.
because of time.
Wameua wazazi wetu,
Our parents have been killed.
watoto wenye wamebaki wakawachukua.
The children that have remained, they have been captured.
Hapo ndani palikuwa watoto wa kiume na watoto wa kike.
Among it, there were boys and girls.
Tumepelekwa nchini Tanzania.
We have been taken to the country of Tanzania.
Kwanza tumepelekwa place inaitwa Rugufu, ilikuwa ndo camp ya kwanza Tanzania.
Rugufu, it was the first camp that we went into.
Mwisho tukapelekwa Nyarugusu.
Lastly, we were taken to Nyarugusu.
Tukakaa hapo,
We were there.
tukakaa, tukakaa.
We were continue staying there.
Kuna wale ambao walipata bahati ya kwenda Ulaya wakaenda.
There were those who had opportunity to go outside the country.
Lakini watoto wameenda place tofauti,
But children have gone to different countries,
kwa familia tofauti.
to different families.
Mimi wenye wamenilea ni Waislamu,
Those that have entered into as a Muslim.
hao ndo nimeishi na wao kama wazazi.
That's where I live with them as my parents.
Hata nilikuwa sijui mimi ni nani.
Even though I don't know who I am,
Hata sasa hivi mimi mwenyewe sijielewi.
even now I don't understand myself.
Sasa hivi mimi sijielewi mimi ni nani.
Up to now I don't understand myself.
Ndio maana
That's the reason.
Waarabu wanakuambia mayahudi ila falamdulillah, mayahudi ila wal haja. Mtu mwenye Mungu amemuongoza kwa njia sahihi ni ngumu kumpoteza, na mtu mwenye Mungu ameweka kwa njia mzuri ni ngumu kumpeleka kwa njia mbaya.
When God has led you, it is very okay when you go in the right way, but when you go in the wrong way, it is also your new.
Kwa kweli ushuhuda wangu ni mrefu sana,
So my testimony is so large, it is very big,
ni mrefu kabisa, lakini nitazungumza kwa ufupi.
but I will speak in short.
Kwa wale wenye wamenilea,
Those that have raised me,
sikupata nafasi ya kukaa na wao.
I didn't have a chance to be with them.
Huyo mama mwenye wa kwanza mwenye alinilea hakuwa ananilea vizuri sana,
The first one who used to raise me, the first mother couldn't raise me so well.
akaoa wa pili.
And then he got married to the second one.
Huo wa pili hakunipenda,
The second one didn't love me.
hakunipenda kabisa.
She didn't love me at all.
Hata nilikuwa namuomba pesa ya shule ananinyima,
I could just ask for the money of fees and she used to refuse.
lakini ilibidi mimi mwenyewe nijisomeshe sasa.
So it made me to just educate myself.
Mimi primary nilikuwa najisomesha mimi mwenyewe,
I myself in primary, I just educated myself.
na chakula pia najitafutia mimi mwenyewe.
And also food, I just find it on my own.
Lakini mambo hiyo ilitendeka nikiwa na miaka 15,
But all those, they happened when I was 15 years old.
sababu niliona maisha ilikuwa shida, ikabidi niende nchini Dar es Salaam.
Because life was hard, I had to go to Dar es Salaam.
Nilifika Dar es Salaam
After reaching in Dar es Salaam,
na niko mtoto mdogo, naomba kazi, ninyimwa kazi.
I was still a little child, so if I could be go to work, they refused.
Si kupata mtu kunipea kazi kabisa.
No one could offer me a job.
But mwisho nilikuja kupata kazi,
Afterwards, I came to find a job,
kazi ya kuuza maji.
our work of selling water.
Kuna maji wanafunga
There is water that they tie
kwa karatasi hivi ya baridi, mtu anatembeza tembeza hivi.
in a paper. In a paper. You just walk with them.
Nilipata hiyo kazi.
I've got that work.
Nilifanya hiyo kazi kitu miaka kama tatu, miaka mitatu.
I did that job almost 3 years.
Miaka mitatu nilifanya hiyo kazi,
After doing that work for 3 years, life was so hard.
maisha ikawa ngumu sana. Maisha kuwa ngumu,
After life being hard,
ikabidi niende nchini Malawi.
it was necessary that I go to Malawi.
Nilifika Malawi, nikatafuta maisha ikakataa.
After reaching in Malawi,
Nikatoka Malawi nikaingia Zambia, Lusaka.
looking here and here, Lusaka and Zambia, life was still hard.
Lusaka maisha ikakataa. Nimetembea place mingi
I've walked a very, very, I've been to many places
nikitafuta maisha.
looking for life.
Saa zingine chakula sina,
Sometimes I don't have food.
kupata nguo shida.
Finding clothes, it's a problem.
Lakini kitu yenye naweza waomba,
But something that I am requesting,
ukiona mtu ni chokora kwa barabara usimdharau,
when you see someone is just a street boy, don't look down up.
labda ni ndugu yako.
Maybe it's just your brother.
Mimi nimehangaika sana sana sana, sikujua kwamba naweza vaa kiatu kama hii,
Yeah. I have suffered a lot, a lot. I didn't know that I can wear this kind of shoe.
lakini sasa hii alhamdulillah namshukuru Maulana.
But now, Almighty to God, I thank Him.
Nadhani nitaishi hapo, sizungumzi mengi sababu ya muda.
I think I'll wind up here because of time.